Ndugu wapenzi watazamaji wetu, leo nimepata nafasi moja muhimu sana, very rare occasion ya kukutana na bwana Anko Michuzi siku hii ya Ijumaa, siku ya kupumzika, siku ya biriani.
Siku ya biriani.
Kwa hiyo sasa tumeshapata biriani, tulikuwa nataka tuongee mawili matatu. Kwanza kabisa bwana Michuzi, kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize, unajua sisi tangu zamani tulivyokuwa vijana wadogo tulikuwa tunajua bwana, kama unataka kupiga picha, unataka kuchukua nini bwana, muone tu yule jamaa anakupiga, afu baada ya wiki moja tu anakuletea hii kitu. Hii interest hii ulianza anzaje mpaka umekaa nao mpaka leo karibu miaka 40 na kitu inakwenda?
Interest sio interest, ni ile kufanya hiyo shughuli yenyewe. Mimi nilikuja kwa bahati mbaya tokea kwamba nilipata safari ya masomo Uingereza huko kwenye mwaka 89 kama sikosei.
Ndio.
Nikarudi na kamera. Kurudi na kamera nikawa siwezi kuitumia. Nikatafuta chuo nikaenda nikajifunza kutumia kamera.
Sawa sawa.
Lakini katika kujifunza ilibidi ufanye mazoezi. Mazoezi yangu mimi nikawa naenda kwenye madisco. Watu walikuwa wanaona mimi labda natafuta hela. No, niko kwenye mazoezi pale.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo natafuta hela huku nafanya mazoezi. Picha zile nikishapiga zile naenda kutengeneza shuleni. Watu hawaelewi kwamba picha za black and white mimi zingine nilikuwa na print mwenyewe.
Yeah. Sawa sawa.
Wakati ule ilikuwa hamna kuprint, kama upeke studio. Mimi nilikuwa na print mwenyewe mazoezi ya shuleni.
Alafu unampatia picha mtu afu na ka negative kake kako nyuma pale.
Nilikuwa nasafisha mwenyewe na print mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaendelea muda wote huo.
Yeah. Sasa unajua kutokana na mimi nimeadmire sana your zeal kwenye hii kitu kwa sababu kuna watu wengi najua ambao ulianza nao walikuwa wanapiga picha wakaishia huko huko. Kuna wengine ambao walisurvive unakuta labda miaka miwili mitatu, lakini wewe unavyoonekana inaonekana ni kitu ambacho kilikuwa passion ndani yako ambacho umeendelea miaka na miaka na miaka imeendelea, na teknolojia inavyoendelea naona unapanda nayo, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nimeadmire sana ambacho labda hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Kuna miaka ya zamani mambo haya ya mtandao ilivyoanza, kama wakati niko Uingereza kule, ilikuwa news zote wewe hujui, lakini news zote sisi tunapata kwenye Michuzi.
Sawa sawa.
Unaangalia Michuzi na jamaa mmoja dogo mmoja alikuwa anaitwa Nyenzi. Ukishaingia hizo mbili unajua hapa nime
Nyenzi ndio mwanzilishi unajua Tanzania hapa.
Okay.
Yeah. Hii mambo ya mitandao.
Kwa hiyo unamfahamu bwana Nyenzi?
Nyenzi namfahamu siku hizi yuko kama nani moja ya Pula. Nani yule jamaa ni mtu wa IT wa kwanza ambaye walirudi nchini hapa akatengeneza hiyo mambo. Mimi yake inspiration yangu ya kuwa online ni Nyenzi.
Ni Nyenzi.
Yeah.
Yule Nyenzi bwana tulikaa naye sana Uingereza na yeye ndio hivyo hivyo alikuwa anasema bwana mimi nataka niende nianzishe gazeti nini, naona na yeye ni
Alianzisha lakini baadaye akanani. Kwa hiyo bwana, hata swali lako ni hilo, ni passion ni kweli, lakini pia kulikuwa na ombwe, kulikuwa na gap hasa information.
Yeah.
Mimi nilibahatika kufanya kazi ambazo zilifanya mimi nitembee dunia nzima, na kila ninakokwenda nakutana na Watanzania wanauliza, bwana vipi, mbona habari za Tanzania hatupati?
Yeah.
Wenzao wa Kenya, Uganda, nani wana habari chapuchapu, nyinyi vipi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa nikaa najiuliza hii gap unaikava vipi?
Hii gap hii nitaikava vipi?
Little did I know kwamba kuna mambo ya online wakati ni blogs.
Yeah. Ni blocks, yeah.
Kwa hiyo blogs, kwa hiyo 2005 nilikwenda Helsinki, Finland na Mkapa.
Ndio na tano. Ndio.
Mkapa alikuwa rais wakati huo, waziri wa mambo ya nje alikuwa Mheshimiwa Kikwete.
Ndio.
Nikaenda mimi kule kama reporter, na katika chumba kule zetu unajua kulikuwa na mkutano mkubwa, wanatenga chumba cha waandishi, wanaita press room.
Waandishi ndio.
Sasa siku kwenda pale ile nikakutana na Mtanzania mwenzangu, nasikia ilikuwa mkutano kama wa siku 5 hivi.
Ndio.
Nikakutana naye siku ya kwanza, pia mimi fulani, mimi nakumbuka si nani nani na nini. Kwa hiyo kila mtu anakaa kwenye mashine yake anafanya kazi. Na unajua Watanzania si hatuulizani haraka haraka, wewe mtu wa wapi?
Huyu mtu wa wapi?
Unajua Tanzania si yani inachukua muda sana.
Mtu hiyo hilo si swali gumu.
Unasikia? Lakini sasa kuna siku mimi nikamuuliza, bwana hivi wewe unafanyia chombo gani? Mimi niko kwenye magazeti ya serikali na serikalini. Wewe unafanyia chombo gani? Mimi sina chombo, mimi na blog.
Kamuuliza blog ndo nini? 205 hiyo. September.
Alishakuwa blogger huyo tayari.
Yeye amealikwa pale kama blogger.
Sawa sawa.
Lakini anaishi yeye anaitwa Ndesanjo Macha, anaishi Marekani. Lakini ameitwa katika mkutano kama blogger.
Sawa sawa.
Sasa nikasema da, bwana inakuwaje hii?
Kumbe ni kitu naweza nikafanya hii.
Mimi naweza nikafanya, hey, why not? Nifanyeje nifanya? Bwana njoo kae, bei gani? Sema ni bure. Kwa hiyo akanifungulia mimi blog.
Ah, kumbe kwa hiyo ndio chanzo.
Ndesanjo Macha. Lakini hapo ndio nikapata jibu la kwamba nitawapaje habari hasa watu.
Okay. Watanzania popote walipopote.
Mimi nimefungua blog kwa ajili ya watu wa diaspora, sio kwa kila Mtanzania, no.
Ndio. Sawa sawa. Ni kweli, na unajua hiyo kitu imetusaidia sana kwa sababu kuna miaka katikati ambapo ilikuwa hatuwezi tukapata news zozote. Ilikuwa yani unaamka asubuhi update ile unaangalia tu michuzi. Sasa unapoangalia michuzi ile habari mpya ndio zinakuja juu. Kwa hiyo unaangalia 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 mpaka utakapofikia ile ya zamani. Mpaka tena baadaye urudi tena, kuna zingine zimeongezeka, basi unaangalia unaangalia unakwenda mpaka chini.
Sasa mimi huwezi kuamini, akili yangu yote ilikuwa kwenu nyie watu wa diaspora.
Kwa hiyo hii ilitusaidia sana hii. Bwana, yani ulilenga na ulitupata.
Na sikuwa na nilimuuliza naweza nikatumia picha, akasema ya. Unajua yeye mwenyewe alikuwa anatumia maandishi tu, anaandika blog yake kwa maandishi kwa Kiingereza. Mimi nilianza kwa Kiingereza, lakini baadaye nikakuta kwa nini
Target yangu si ni hawa diaspora ambao wako tu kule
Kwa hiyo aliponiambia picha mimi ndio akawa amenirahisishia, kwa sababu picha mimi ndio maisha yangu.
ndio nyumbani.
Kwa hiyo mimi niliporudi huku, habari ambayo nilikuwa natoa ni kile wewe umekaa, kwa mfano umekaa kule miaka 10, hujawahi kurudi nyumbani. Daraja lile la Ubungo ulijui kama lipo.
Unakuwa ulijui yeah.
Kwa mimi nalipiga tu picha pap, jamani hapa Ubungo.
Pap. Ehe, maswali sasa yanaanza kuja chini. Mmeona jamaa, mmeona?
Yanaanza kuja Ubungo ama nini. Lakini pia kukaa tokea bahati mwaka 2005 hiyo.
Ndio.
2005, na uzuri wake ni kwamba kwa watu wa diaspora kila mtu yuko mtandaoni. Kwa hiyo wakaambiana bwana mambo ya nyumbani ukitaka ingia michuzi.
Ndio. Michuzi.
Kwa hiyo yani wote ikaanza UK ndio ilikuwa wa kwanza, baadaye ikaja Marekani, baadaye ikaja ikawa dunia nzima diaspora.
Yeah.
Mimi yani kwa muda wa kama mwaka mzima na wahudumia watu diaspora. Tanzania hapo walikuwa wachache wanaifahamu, lakini nini akili yangu ni wale kule.
Wengi walikuwa nje.
Kwa hiyo kitokea hapa sisi sikukuu za kitaifa, sio nini na nini na nini na nini, mimi natoa, watu wanakuwa wanapata information ma press statement yao kutoka sio nani kachaguliwa sio nini.
Unatoa information, wanakuwa updated.
Mimi sasa hiyo mtu anapata. Sasa baada ya mwaka mmoja 2006 hivi zikaanza breaking news.
Yes.
Hizo ndio zilinibeba mara mbili.
Yes. Kwa sababu kila mtu atafuta what's new, what's new.
Breaking news, what's new? Wakati niko peke yangu. Unajua niko 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 mwishoni ndio akaanza kuja mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa na 5 years peke yangu, hamna mtu mwingine.
Yeah. Peke yako kwenye huo uwanja.
Breaking news ya kwanza ilikuwa kifo cha Amina Chifupa. Breaking news ya kwanza kabisa ile. Rafiki yangu marehemu naye Komba akanipigia, bwana dadako amefariki. Nani? Amina. Ah, vipi? Amefariki. Usiku ilikuwa saa 2:30 hivi. Nasikia? Nikamtafuta mpaka njia nikawa simpati. Nikamtafuta mzee Chifupa. Akaconfirm saa 3:15 hivi. Nimempata. Akaconfirm bwana kweli bwana, sikia watu wanalia, niko nyumbani hapa. Basi baada ya confirm huku na huku na kuna nini? Mimi nikapiga breaking news, Amina Chifupa afariki dunia. Saa 3 na dakika 20, kama 3:30 hivi usiku. Sasa watu wa diaspora wa kwanza kupata hiyo habari. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa hamna mambo ya WhatsApp, ilikuwa hamna. Kwa hiyo habari ya kwanza ilikuwa imetoka kwangu mimi, imeenda kwanza Ulaya.
Ndio unakuta tena mtu wanawaambia wabongo.
Sasa watu wa Ulaya sasa wanawauliza huku,
Nyie mmejuaje?
amefanya nini mtoto wa watu maskini? Mmeshamloga sio nini nini, maneno chungu mzima. Unasikia?
Yeah.
Kwa hiyo utakuta chombo cha habari, magazeti mpaka kesho, kesho kutwa, TV inabidi editor aingie pale asubuhi aconfirm, atasema
Wanakuja nyuma yako. Yeah. Labda aende mpaka huko nyumbani akaangalie, ajue chanzo.
yani kwa mfano editor wa TV anatoka saa 2, baada ya taarifa habari anaondoka.
Yeah.
Unasikia? Kwa hiyo chochote kinachokuja ni cha kesho.
Kwa sasa cha kesho mpaka atakapokuja tena
Na taarifa habari ya TV ni saa 2 ya radio TV yote saa 2 usiku.
usiku. Yeah.
Mimi nimefanya leo saa 3 usiku.
Usiku wote watu wa Marekani wote nyinyi mmeshapata. Wanaamka asubuhi wale waanza kutafuta kuja kuthibitisha. Waanze siku kwenda kwa nini wapate picha wafanye nini waanze kutangaza. Saa 2 usiku ndio alikuwa mbunge sio na nini na nini amefariki dunia jana.
Eh, bwana.
Mimi natangaza ratiba ya mazishi. Wao wanatangaza msiba, mimi natangaza ratiba ya mazishi.
Bado ni breaking news.
Bado breaking news. Kwa hiyo hiyo moja breaking news hiyo, ya pili ilikuwa ya kubwa ya kujiuzuru nani Mheshimiwa Lowassa alipojiuzuru. Tena hiyo breaking news mimi niko Zanzibar naangalia kwenye TV. Pale Mercury pale. Nimekaa pale tunakula lunch kwa saa 7 hivi. Nani najiuzuru. Nini ta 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 nani Lowassa amejiuzuru. Baki naona live, sina haja kuthibitisha. Sasa pale kabla hiyo Mwakyembe alisoma waraka wa mambo ya ilikuwa mambo ya nini yale? Doans sijui.
Yeah, Doans.
Richmond, Wakasoma nini na nini na nini.
Richmond.
Ile statement mimi nilipata. Usiniulize nimepataje, huwa napata. Sasa akaambia bwana hii itumie baada ya mimi kumaliza kusoma.
Kupresent,
Embargo naita. Basi alipomaliza kusoma mimi tap nikairusha. Na ile ndio kwa mara ya kwanza mbunge anamchanja kiongozi live. Sasa watu wanasema hii haiwezekani. Tutapata wapi nakala hii kitu? Ukacheki kwangu naikuta.
Ipo kwa Michuzi hiyo.
Na wakati watu namna ya kupasiana nini hawezi, inabidi lazima afungue.
Ujanja ulikuwa bado unaingia.
Kesho yake mchana mzee amejiuzuru. Breaking news ya pili. Kwa breaking news zikawa nyingi. Kwa hiyo ya tatu ambayo ndio kubwa 2007 kama sikosei, 2007 tunaenda Marekani. Tunashuka, washikaji wanatuambia bwana kuna Watanzania wameuawa. Wameuawa huko. Wapi? Ulikuwa mji gani sijui ile?
Kule kule Marekani?
Marekani eh. Wamechomwa moto. Kina Nkya na somebody.
Yeah, nakumbuka ile.
Ile ilikuwa ni breaking news.
Yeah, nakumbuka.
Ile hata watu wenyewe Marekani walikuwa hawajui.
Hawajui.
Violet Nkya na somebody nani. Basi ilipotoka ile nimepata kwa fulani. Sasa kuna link ile, mtumie mtu, mtumie mtu. Kwa hiyo ikapanda juu, yani ikawa
Na viewer wakaongezeka ghafla.
Kwa hiyo nikawa nimescore vitu viwili, kwamba nimekamata diaspora, nimewapa majibu yao, lakini pia ile ikarudi huku sasa.
Sasa na huku Tanzania.
Tanzania ikarudi
Sasa
ikawa maarufu. Sisi tukaendelea.
Kwa hiyo sasa Bwana Michuzi, wewe unatoa ushauri gani kwa vijana wadogo wadogo ambao ndio wanaanza? Unajua wewe umeshakaa kwenye hii tasnia miaka mingi na wengi unajua wanafikiria ni kitu tu rahisi kia, mbona fulani amefanya. Wewe unatoa ushauri gani ambao unaona kabisa kwamba bwana, msije mkafikiri kitu ni lele mama. Mimi kutokana na miaka yangu hii, hivi vitu ndio inabidi mzingatie.
Ushauri wa kwanza kuwa mbunifu. Unajua vijana siku hizi wamekosa ubunifu. Sio unaona wanajipigia tu. Si unaenda kwenye harusi saa nyingine unakuta DJ anapiga nyimbo yenu unashangaa hizi nyimbo gani hizi?
Yeah.
DJ mpaka leo anapiga nyimbo za Kongo. Mfululizo. Kwa Tanzania tuhitaji kupiga nyimbo zote. Sisi tuna nyimbo nyingi sana. Na hii na za bendi ndio sahau.
Tunaweza tukamix vizuri tu.
Yaani ma DJ nyimbo za bendi za Tanzania wanaziona kama sijui ukoma.
Kama hazifai kabisa.
Huwezi kusikia msondo ukapigwa na nini siku moja. Lakini siku moja first aid piga msondo pale. Haki ya Mungu wewe piga utakuja kuniambia. Na utafanya mapinduzi makubwa sana.
Sawa sawa.
Piga msondo pale.
Hiyo point hiyo.
Piga Twanga Pepeta. Katikati ya nani Mwilevu ya ye unapiga na kisa cha Mpemba.
Sasa.
Kwa hiyo ubunifu hamna.
Yeah.
Pili, vijana leo wanataka shortcut ambayo inakuja na hapo hapo kwamba wao nadhani
You have to work hard, man.
Kwamba leo kila mtu anataka awe kama fulani. Hajui fulani alipita, mimi nilipata advantage, hakukuwa na mtu mwingine yote ambaye anafanya kama mimi Na mimi nashukuru kwamba Okay, kwa mtu anasema, "Ah bana, siku hizi vijana wamekuja wamekupita."
kitu unachofanya.
Mimi na clientele yangu, unajua eh? Mimi na wale watu wangu
ambao nimetoka nao mbali.
ambao Nimetoka nao mbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba bado naaminika kuliko mtu yote, bado naheshimika kuliko mtu yote, na sifanyi udaku wala umbea.
Sawa sawa.
Hiyo ndio policy yangu.
Siri kubwa hiyo.
Kwa hiyo hata kwenye
Vijana wanataka kiki, kwa hiyo wanataka udaku ili wapate kiki.
Udaku, umbea, mimi kama kiki sijui umbea nini, mimi na mimi sio umbea, investigative journalism naweza nikafanya kuliko mtu yote nchi.
Which is that's the core.
Mimi Ninaweza nikashusha madude kuliko mtu yote, lakini sio nani yangu.
Hiyo ndio core.
Unaona bwana. Kwa hiyo kukujibu kwamba vijana hawako creative. Atakuja leo ameenda ukumbi A, amemkuta Ebony anapiga hivi, atamwiga. Atakwenda ukumbi B, atamkuta First Aid anapiga, atamwiga.
Atamwiga.
Anakwenda ukumbi C, hamna mtu, sasa hajui apige kama nani.
Kama nani.
Kwa hiyo utakuta analazimisha. Yeah, yani ndio hivyo, ubunifu tu.
Yeah, sasa sisi vijana wa zamani kama ulivyosema, unajua umeongea kitu kizuri sana, una audience yako. Sasa sisi vijana wa zamani tulikuta kuna gap kubwa sana wale wa 80s huko nyuma, ndio maana kuna kakitu fulani tukaamua kukaanza ka vibe 80s ambako tutakuwa tunajikumbusha nyimbo za zamani na nini. Kwa hiyo tutahitaji sana mchango wa bwana mzee, kwa sababu wewe naona wewe ni mtu ambaye uko kwenye hii kitu kwa muda mrefu sana.
Hiyo kitu hiyo wala haina shida. Haina shida.
Tutashukuru sana.
Lakini tuendeleze ubunifu.
Tuendeleze ubunifu.
Kwa sababu unaposema ubunifu, nije kwenye demography. Demography yani idadi ya watu. Kwenye nani iliyopita sisi kama milioni 60, almost 64. Sawa. 70% Ni vijana miaka 35 kwenda chini.
Vijana. Yeah, under 35, yes.
70. 20, I mean katika hiyo zile 30 zile, 20%.
Ndio tunagawana sasa.
20%. Eh? Hapana, tuseme 20%. Watoto wachanga wanachukua kama 12%. Wazee na nini na nini wanaweza kuchukua kama 8%. Kwa hiyo 20 imeshakufa. Kwa hiyo unabakiwa na 10. Sisi old school tuko 10%. 10% ya old school hiyo.
Soon wataenda kwenye ile ya uzeeni.
Mimi naenda kwenye data, sizungumzii kwa nini, naenda kwenye data. 10% ya hiyo nani ya hiyo 10, 10% ile ya kitaifa ile, ile ya 70% vijana, kuna watoto na wazee. Sasa sisi old school kuna 10%. Katika hiyo 10% ni 4% tu ambao wako active. Wanaoshiriki, wanaotoka, wanakwenda ni 4% ndani ya 10% kuu.
Percent ndogo sana. Kwa hiyo creativity ni muhimu sana.
Kwa hiyo creativity ambayo mimi naisema, hata mimi nazungumzia kwa data, ufikirie hiyo kitu fine. Muziki mimi muziki wa kisasa huu mapiano sio na nini nini sio yani nini nasikiza, lakini ni bubblegum, baada ya siku 2 imeisha. Lakini sasa namtaka First Aid na Ebony, DJ Ebony, eh? Awavute wale, tunawapataje wale 70%? Tupite humo, lakini 70% tunawapataje kujaza hii 4%? Na hii 4% ni watu wanakuja na kunywa bia mbili wanaondoka. Kwa hiyo wanabaki 1%. Ndio utakuta mtu anacheza.
Kwa hiyo hapo kitu ulichosema ni muhimu sana. Kwa hiyo creativity, unajua unaweza kuwa na vitu kama documentary, unatakiwa labda na shughuli, programs zingine za mapishi, za watoto, vitu ambavyo vitavuta.
Sasa Inategemea sasa medium. Medium yani chombo gani unafanya. Tunakuja kwenye research pia. Mimi naamini na hesabu. Kwa Tanzania hapa hesabu za mwisho za TCRA, chombo ambacho kinatizamwa sana YouTube. Kati ya Katika robo ya mwisho, robo wenzetu wanahesabu mwaka wa nani, wanaanza Juni.
Hiyo ndio platform inatumika sana.
Kwa hiyo robo ya mwisho ya kwao, robo ya tatu ni Machi 2003. Ilikuwa watu wa YouTube wamekula GB gigabyte milioni 50.
Ushauri, unajua ushauri wa Bwana Michuzi ni muhimu sana kwa sababu wewe ni mtu umekaa kwenye hii tasnia kwa muda wa kutosha. Na uzuri hiyo data uliotoa hata abroad kule nako wameangalia, wamekuta both, especially watu ambao ni 35 and above, YouTube unawakuta kwa wingi sana. Alafu vijana ndio unakuta kwenye TikTok, unajua, na hizo Snapchat and all. Lakini YouTube it's still hapa na kule kote ni platform ambayo it's very reliable na ni kitu ambacho we'll take it on board. Yeah. Bwana Michuzi, nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Yeah, that was very very informative interview na nafikiri bado tutaongea tena kwa sababu hiyo ilikuwa ni chachu tu kidogo ya Ijumaa. Kwa hiyo bado tutakaa na Bwana Michuzi tuongee tena.
Ijumaa with friends.